Kuna huu ujumbe ambao Zuchu ameweza kushare kupitia Instagram account yake. E bwana, ni ujumbe mzito sana, hususan kwa Diamond Platnumz. Huu ujumbe watu wengi wametafsiri kwa namna tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba ni kama vile Zuchu anapanga kisasi, lakini wengine wanasema kwamba Zuchu anamwombea Diamond aweze kupatwa na mabaya, lakini wengine wanasema kwamba haya ni malipo ambayo Zuchu anaamini atakuja kumrudia Diamond kutokana na yale mabaya ambayo ameweza kumfanyia. Sasa nitakusomea hapa huu ujumbe. By the way, nilipita kupitia Instagram account ya Zuchu, nikapita kwenye sehemu ya repost, nikakutana na huu ujumbe ambao mimi nikaamua ni share nawe hapa baada ya kukuta ujumbe ambao ni mzito kiukweli Zuchu ameweza kushare pale. So tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hivi video ukapate kufahamu huu ujumbe Zuchu anamaanisha nini hasa, lakini pia uweze kusikiliza, alafu utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameamua kukiriposti kupitia Instagram account yake. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Sasa kila update kuhusiana na master wako wote ambao unakubali nitakuwa nakusogezea hapa ili usiweze kukosa video yote ile pale. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Naitwa Gabi Official, as I told you, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama kawaida, ujumbe wenyewe ulikuwa ni wa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo nitakusomea hapa alafu mwisho wa siku nitakutafsiria in case ulikuwa I mean hauna experience na lugha ya Kiingereza. Ameandika hivi: "To the man who ruined my peace while acting like he did nothing wrong. Remember this, the tables always turn, and one day the pain you caused will come back to you multiplied, heavier and louder. When that day comes, don't forget that I ended it all and stood strong." Anaendelea kwa kusema kwamba "And when that day comes, it will be your turn, not because I wish it, but because karma keeps receipts and never shows mercy." Ndivyo ambavyo ujumbe ulikuwa umeandikwa hivyo, ambapo tukija kwenye tafsiri ya kawaida ya Kiswahili hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwa mwanaume yule aliyeharibu amani yangu huku akijifanya ni kama vile hajafanya kosa lolote lile. Anasema kumbuka kwamba ama kumbuka hili, siku zote mambo huwa yanabadilika na siku moja maumivu ulionisababishia yatakurudia yakiwa yameongezeka maradufu na yakiwa mazito na yenye nguvu zaidi. Anasema siku hiyo ikifika, usisahau kwamba mimi ndiye niliamua kumaliza kila kitu na kusimama imara, na siku hiyo ikifika itakuwa zamu yako, sio kwa sababu mimi natamani iweze kuwa hivyo, bali ni kwa sababu karma huwa haisahau na huwa haina huruma kabisa. So hiyo ndio maana ya ujumbe ambao Zuchu ameweza kuliposti kupitia Instagram account yake pale. Maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anajiuliza nini hasa ambacho Zuchu alikuwa anamaanisha, mbona kama sio kawaida. Lakini yote kwa yote ndicho alichokiandika Zuchu pale. Unadhani labda Zuchu anaweza akawa anamtishia Diamond Platnumz? Zuchu anaweza akawa anamwombea mabaya Diamond Platnumz, lolote liweze kumkuta ili mwisho wa siku iwe kama vile amelipiza kisasi, au una lipi la kutuambia? Sema kwenye comment section hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Naitwa Gabi Official, bye bye.